Vijana wangu wanajitolea tu, wanahangaika kweli kweli katika kufuatilia mapunjo mnayofanyiwa kupitia mikataba ya ajabu ajabu mnayoingia. Na kama alivyodokeza wakili Msando, tumezoea sisi, na mkishapata huwa hata kukumbuka kutupigia simu kwamba tunashukuru inakuwa kazi ngumu kweli, lakini sisi tunawatakia maisha mema, lakini tusiendelee na hii tabia ya kuingia mikataba ya ajabu ajabu. Baada ya siku, na mara nyingi watu wakiitwa mbele ya haki, ndipo ambapo tunagundua kwamba familia iliyoachwa inateseka. Kazi ya kufuatilia malipo ya marehemu King Majuto na marehemu Steven Kanumba imetupa fundisho kubwa sana. Lakini sio tu marehemu, lakini hata vile vile wasanii wengi ambao wametuletea malalamiko yao kama kina Sikujua Mbwewe, Ana Joseph, Jenista Raymond Mao na kadhalika. Kwa kweli tumejifunza mengi, na ndio maana tumewaleta wataalamu kama kina Msando kuwakumbusha kwamba kuna umuhimu mkubwa kuwa waangalifu mnapoingia mikataba. Naipongeza sana kamati maalum ya kufuatilia mikataba chini ya usimamizi wa katibu mtendaji wa bodi ya filamu Bi Joyce Kiso. Nawapongeza vile vile COSOTA chini ya afisa mtendaji mkuu wake Doreen Sinare kwa kazi kubwa wanayofanya kufuatilia haki za wasanii katika tasnia ya filamu. Kwa upande wa King Majuto, naona siku nyingi nimekuwa nawaeleza tunafuatilia, pengine niwaeleze kidogo tulichokifanya, si ndio jamani? Kwa upande wa King Majuto tumewezesha tayari kampuni za Pan Africa Enterprises Limited na Ivory ya Iringa kulipa kiasi kizuri tu cha pesa kwenye akaunti maalum ya marehemu King Majuto. Nasema hivyo kwa sababu bado familia haijakaa vizuri kuweza kujua namna ya kutumia hiyo pesa, watagawanaje, na bado tunaendelea hiyo kazi ili baadaye pengine sisi wenyewe kama wizara tuweze kuingilia kati hilo swala. Kampuni ya Azam, SSB na Tamfo ya Arusha nazo zimeshaandaa malipo na ziko tayari kukabidhi malipo kupitia kwetu kwa msimamizi wa mirathi ya marehemu Majuto. Kuna kampuni ya Nilkant Salt Limited ambao wengi mliona King Majuto umeifanyia kazi, ile tumeiachia iendelee na utaratibu iliyojiwekea wa kuwasiliana kwa karibu nayo familia, wanasaidiana. Tumeshajiridhisha kwamba basi endeleeni na huo utaratibu mpaka pale familia ikiona haijaridhika, si tupo. Ndio maana tupo katika hii wizara. Pamoja na mafanikio haya, bado kampuni sita zinagomagoma kuikatia chochote kile familia ya marehemu Majuto, bado zina mgomo na fulani. Lakini vile vile ipo kampuni moja ambayo nayo inakataa kulipa pesa ya ziada kwa ajili ya Kanumba. Leo sitazitaja kampuni hizo, nitazitaja bungeni kesho kutwa ambapo nina kinga ya bunge, na ikishindikana kabisa basi kwa kweli nitakuwa sina njia nyingine bali kuburuzana mahakamani. Kwa upande wa marehemu Kanumba vile vile nafurahi kusema kwamba kamati yangu imeweza kabisa kukaa chini wakakubaliana na Steps Entertainment na pesa nzuri tu hatimaye imekabidhiwa kwa mama. Hatujui alichofanya huko, najua. Na nimefurahi kwamba Steps Entertainment wamekubaliana na mama kwamba watatengeneza filamu ya maisha ya Steven Kanumba. Nadhani nyie mtapewa taarifa kwa sababu mko katika Tasnia. Vile vile Steps Entertainment wameonyesha uungwana mkubwa kumlipa Sikujua Mbwewe kwa sababu alisambaza filamu yake Utu Wangu bila ruhusa yake. Kwa hiyo huo ndio ustaarabu tunataka tujenge kama ambavyo nchi zingine zinavyofurahia matunda ya utawala bora kama hivyo. Vile vile kwa juhudi za COSOTA, Anna Joseph kesha fidiwa vizuri tu kwa filamu yake Naina, maana hiyo filamu iliwaishwa sokoni bila kibali chake. Na vile vile Jenista Mao naye kafidiwa vizuri tu kampuni ya Mark Bennett.